Bandugu tu ya bamama ya Katanga, antuka mutapima nisamee, munisikie kwanza kidogo. Utakatala mimi napenda nirudishe zamiri yako, conscience yako nirudishe tena. Ndugu yangu, napenda niwakumbushe tu kidogo mu miaka 6, miaka 7 zinapita, miaka 7 8 zenye zinapita. Mukumbuke kitu kenye kilifanyika mu 2011 2012, ba mai mai yote ya Katanga, ba mai mai ya Gédéon na ba mai mai wengine. Eske wakati yenye munakamata silaha, population ilishashikalia kimya, inapumuzika, inapoa, hii masiku hakuna shida, hakuna makelele. Vita iko huku kwenye tuko, sie batoto ya Goma, sie batoto ya Bukavu, sie batoto ya Maniema, huku njo kwenye vita iko. Lakini munapenda tena nyie peke oleke no mutoke kule, munasema kino vita ni ya Baswahili, sie Baswahili tunateseka. Oleke no mutoke Katanga mukuye mutusaidie huku jua kupigana na hii nchi yenye na tuagrese. Munajibagua, munabakilia kule nyuma kwenu Katanga. Cha kushangaza, munasema tena kino munakamata silaha juu gouvernement yenye kwako kama ya nani ya Felix keno bana ni gouvernement ya Bakasai hamuipendi, hamuitaki, ase inabatesa. Eske ndugu zangu, munasema keno muna appuyer l'évolution kama révolution yenye Joseph Kabila, Joseph Kabila asini mtoto wenu, asemu ivu muna musapoti, munakamata masila juu munasikia alisha kwa ku M23, kwa AFC M23, keno muna msoutenir. Eske munasahau jinsi alitukamata sie na nyie mu 2012 wakati nye bali batoshaka mulitoka kupori, wanasema keno vita inaisha, bali bautilize watoto wa mingi walikufa. Ba mingi balikufa mu 2012 au 2011, munajua kile kitu. Wakati mlikuwa mko bakata Katanga, munajua bien ba jinsi ba population ba raia balikufa, nyie ba mai mai mulikufa na ba soda FARDC balikufa, ni sie kusie ba Kongomani wenye tulimalizana. À l'époque bali basensibiliser, bali batosha mupori kino amani patikane. Bale ba politiciens mukumbuke, bali wapatiaka $100 $100 $100 kila mtu, bali bapandishaka avion. Munajua kile kitu chote tuliendaka sie nanyie, sie ba mai mai ya Nord Kivu na nye ba mai mai ya Katanga, ba mai mai ya Maniema, ba mai mai ya Bukavu, sie bote tulikutaniaka wapi? Kitona. Munakumbuka ile siku tulifanya kule senka kama senka kama katra hivi, tulifanya sie bote Kitona kwa aeroport. Munajua bien jinsi tuliteseka. Kumwe nyuma ya miezi 3 balikuwa natupatiaka 20,000 francs. Munasahau gouvernement gani yenye ilitutesa vile? Munasahau jinsi ile gouvernement ilitukulisha batu walikufa. Munasahau jinsi waliua benzetu pale kwa aeroport Kitona. Ile gouvernement ya yenye munasahau kino munasoutenir ya Kabila. Tulikufa bangapi kwa aeroport? Mukumbuke bakata Katanga, bakatangi mulikufa bangapi kwa aeroport ya Kitona? Nyi ba mai mai ya mulikufa bangapi kwa aeroport ya Kitona à l'époque? Mu 2012 2013 mulikufa bangapi? 2014 mulikufa bangapi kwa aeroport ya Kitona? Na bali batosha bien, bana badanganya, bana sensibiliser, banapatia $100 $100 $100, munapanda avyo, munatosha maharu, munatia silaha chini na mishale kino, munatafuta amani. Si bote tulikutania Kitona, si hapa kutupatia kana 100 francs. Mkumbuke ile wakati mlikuwa nasema kino nyie ba nyantura, nyie ba mai mai, nyie mnapenda tu busoda, nyie batu ya manchawa hivi. Mkumbuke alipo jinsi mlikuyaka. Nyie bali bauziaka makaki ma uniform ya makaki, jinsi tukutania Kitona, mko natucheka tu kwa machawa nyuma ya 2 semaines. Mkumbuke jinsi na nyie mlikuwaka batu ya machawa na kupita na kutupita sie jinsi tulikuwaka. Eske hamwezi tosha masomo, hamwezi tosha somo pale, hamwezi tosha kitu fulani pale, hamwezi fundishwa kitu fulani. Bali tukamata watufanya bali mai, tulilima, tuliteseka. Bali tupatia makarte ya démobiliser, sie bote tulikimbia tuende na tutezi rudia. Sie bote tulikamata ma démobiliser tulirudia sie bote. Badogo yetu ndio basi no bataenda mkisoda. Munasahau batu ngapi benye walikufa mu mikono ya Ya ule ya bale basoda ya Kabila l'époque. Nani mwenyewe akusema que non bipande bishuke, siwezi rudia tena mupori? Sisi wote tulapa que non hakuna matezi rudia mupori. Sisi tulikatala que non hatuwezi rudia tena mkimai mai. Wakati yenye tulipata madémobilisation tunarudia. Tuna eske sasa tulifika? Bali tupatia ngapi? Si bali tupatia moto moya, batu bawili. We mtu munafanya senka uko mbali ya kwako, unarudia wanakupatia batu mbili, wanapatia moto moya. Mnasahau kile kitu? Na banakamata kila mtu wanapatia kama $30 $30 ya transport akumfikisha kwao kunyumba. Nani mwanasahau kile kitu? Munasahau jinsi walitutesa wale watu. Alors anatoka ku pouvoir sana, anatoka ku pouvoir leo tena bale ba politiciens banaanza tena kusensibiliser batoto ya Katanga que non bakamate masilaha bafanye tena mouvement ya kupiganisha mtu mwenye nakuya na kusema que non il faut naomba tujenge nchi yetu, na munaitika tu, munakamata tena ule mwenye alitutesa ile wakati, munasahau ile mateso yote yenye batu bangapi, nani mwenye akunyamba damu Kitona kule gouvernement ya Kabila? Nani mwenye hakunyamba damu kutukulisha makayabu manani makayabu ngamu, nani, makayabu yenye na yala chumvi? Nani mwenye anasahau vile vitu vyote? Alors si huku kwetu kama tulikamata tena masilaha tunakuwa bazalendo, hatukukamata silaha juu ya kutaka yetu, ni juu tena bale watu ya tena Kabila anakamata silaha anaingia tena mupori. Après kukamata kuingia mupori, anakamata wale watu ya M23 badogo benye tulikuwa kanabo Kitona, mnawajua, mnajua kitu tulikuwa kanabo Kitona, bana bakamata banachangana basoda ya Rwanda tena na ba Kenya na batu bengine bengine banachangana, banakuya tena kutuattaquer, banaanza tupiganisha tena. Tulikuwa naongea kila kitu chote nini yenye inacha tunakamata masilaha. Alors dunia yote inakamata masilaha juu ya kutuagresser, kuagresser nchi yetu, kuendelea kutufaa massacre. Tunakamata silaha tujiunge pamoja, tuone namna gani ya kutosha vita yetu, nchi yetu munani mu hali ya mateso ya vita. Sasa na nyie tena kule na nyie ule mwenye alitutesa sie na nyie pamoja anabaambia que non si wote tuko Baswahili, banatuonesha Baswahili, banabangia tena mkichwa, mnasahau vile vyote, munaanza tena nyie kunyie tena munaanza sensibiliser tena batoto olieke basome, murécupérer retard yenye tulipotezaka ile wakati, batoto basome, bakwe na batu sana batu wengine na batoto tena munaanza danganya batoto que non bakamate silaha mugombane tena kama Bakasai kama na batu gani, munaanza sema que non guerre civile. Et puis banaanza kamata basoda batoke Rwanda, bavale tenue civile, bainfiltrer, bakuye ti muvile ya Katanga, munaitika, munabapokea, munachangana nabo que non juu ya kupiga Tshilombo. Eske munawaza que non objectif yenu nyi Bakatange? Najua kama nyi munaliaka que non il faut mukate Katanga ikwe nchi yenu. Eske Katanga ikwamo banani Baluba tu? Sijue kama Katanga ikwamo Baluba tu. Nadhani kama Katanga ni Kongo pamoja na Kongo zingine, ni province ma province zingine. Katanga hata mfano namna gani batu bashaka kuoana banachangana changana kule nako. Sijue kama si nyie kule amuwanake. Mimi najua que non Katanga pour le moment iko wamo kila kabila yote. Batu banachangana, batu bashakuwa bandugu ba, make ni mtu anate jinsi tunachangana huku Goma, jinsi Katanga nani Bukavu banachangana, jinsi Kinshasa banachangana, Katanga jinsi banachangana, makabila zote za Mkongo zinachangana changana pamoja. Alors kitu chenye mnataka kutumikisha, mnataka faciliter abo ba terroristes bakisha fika kule. Ni kisecret yenye mimi nabaambia mbele ya wakati. Sasa yenye batabasaidia que non munabaita que non mkwe mtusaidie tujigomboe ku Tshilombo. Batakuya. Mais bakisha fika pale batakuwa naona kwenye bakatange bako abo peke. Baluba kwenye bako kwenye banajilundika abo peke. Banakamata batu yao bana infiltrer, banaenda pale bana babombarder, bana bachinja chinja. Après kubachinja chinja juu ibapatie hasira na kusema que non bakasai tena yo waliua batu yetu. Et pourtant ni bale benye muko naita que non bakwe batumike na nyie, njo waliingia banaenda bana massacrer batu. Sasa inawapatia hasira ale munaenda munapata colère ale mwende mupigane.
Batatoka pale, banaingia ku Bakasai, banakamata kwa Bakasai bako, banaua Bakasai ba mingi. Juu Bakasai na basikie hasira ile, baingia kuba raia ya nani ya Kiluba, banze bau. Njo kitu chenye kiko préparé mu Katanga. Alors, hiki kitu ilikuwa naomba que non batoto ya Katanga, kila mwenye anajua kama iko Katanga, ukwe uko wa wapi, uko Mkongo, Katanga ni Kongo, sawa ni Kongo, sawa ma provinces zingine zingine zote. Nyie batoto ya Katanga, kama muungane mkono na gouvernement congolais juu ya kudénoncer kila mwenye anapenda fanya ile ujangiri, ile ujinga ya kutafuta kujisha inchi na kutafuta créer génocide mu Katanga juu ya faida ya bapoliticiens. Kazi yenu, najua kama raia mission yetu na kitu yetu tunaliaka, mtoto wangu asome bien, apate droit yake, ni make niishi jinsi mimi naishi, njo souci yangu. Lakini banatosha batoto habasome, bana baingiza mo kitu cha chuki cha kuchukiana sie kusie, ubaguzi njo ingie mu population, batu banze uwana. Ndugu zangu, nadhani na mimi najua kama wakunisikia mubaya tanisikia mubaya, lakini batoto ya Katanga, kama msimamie kile kitu kimoya, mjue que non munatarudisha Katanga nyuma tena nyuma, na génocide itafanyika. Nyie njo benye mtakuwa sita sasa que non nyie njo mtakuwa baperdants, sie bote Baswahili na si ba peuple congolais tutakuwa baperdants, parce que wakati yenye Katangais moya anakufa ni uchungu kwetu si wote Baswahili, parce que tunapoteza ni kisi, akili yake na kizazi chake jote kingelitusaidia kesho ijayo, lakini ukisha kufa tunapoteza si wote wa Afrika. Ni kitu yenye ningelipendelea jinsi kule adui hayafikako, bale batoto bo bamaîtriser, bajue que non vita yenye tuko napigana, tuishe kwanza hii vita ya ba agresseurs be banatoka nje ya nchi, be banachangana juu ya kukuya kutumaliza. Nyinyi mnasema que non ni bagombozi, mukwe naita bakaji ya Goma, population ya Goma na Bukavu, mubaulize que non banaishi maisha gani, mubaulize munaishi namna gani na bale batu, batakuwa nabambia vérité. Ama mutoke pale kama uko na Banyarwanda, hapana bale bako magroupe zenu, parce que bale Banyarwanda bako magroupe zenu ni batu benye ni batu ya MV, bote mtaongea nabo ni basoda ya Rwanda bako magroupe zenu. Atakupatia habari ya Rwanda, atakupatia habari ya Rutshuru, atakupatia habari ya Bukavu, atakupatia habari ya Goma. Ule mwenye uko naongea naye, mwenye uko mu groupe moya naye ni mtu wa M23, njo mwenye uko naongea naye. Alors haezi sema magaffes na madégâts zenye bako nafanya na population ya Goma ishakuwa na système, haezi sema parce que wakati yenye ana déclarer tu paf, anasema il faut bamutafutishe, bamulocaliser, bamurécupérer, bafanye namna gani bamuue, juu jinsi banaishi kuli maisha banaishi kule isisikilikane na isijulikane. Merci beaucoup. Mwenye atapenda que non tuongozane, tupatiane mawazo na shauri zaidi, andi contact. Si bote tunajua kama Est tuko Baswahili, si bote Kongo ni yetu, nchi ni moya. Ni kitu kimoja tu kenye nilikuwa napenda nikumbusha ndugu yetu ya Katanga. Mes chers frères, nisikie upartage message, tumie mwingine akatale asikie, asiposikia haina problème, hakuna shida. Na mimi najua que non bengine kifika mu groupe ya wale ba ndugu yetu ya Katanga bataielewa mufaso yabo na kuisupprimer, peut-être batezi supprimer ou soit batezi retirer na mwenye ataipartage mu groupe WhatsApp yabo. Ndugu zangu, mimi nataka expliquer kidogo concernant hii vita yenye tuko napigana. Nadhani kila mtu anajua bien hii vita ilishakawia. Tazama que non depuis 96 njo vita ilianza kukwetu ku Est, njo ilianzaka depuis zamani, lakini hapa kwetu Kivu vita ilikolea sana sana depuis 96, njo vita ilikolea na njo jinsi mauaji na génocide njo ilikolea sana sana. Alors adui mwenye tuko napigana naye ni mtu mwenye anapenda division. Kwenye kuko division njo kwenye anapata règne, njo kwenye anapata ushindi. Alors sie Baswahili, sie bote, ikuwe ni Katanga, ikuwe ni Kalemie, ikuwe ni Uvira, ikuwe ni Unani Bukavu kukuya sie bote ti jinsi tuko huku Nord Kivu, si bote tuko tunaongea lugha moya. Alors huyu nani Kagame na kikundi yake juu apate jinsi ya kufanya génocide mwinchi yetu na apate jinsi ya kurécupérer Kongo yetu, alitumikisha kitu, alipenda tumikishe kitu kibanaita tribalisme, yani ubaguzi. Alors cha kushangaza, wakati yenye anaona que non batu wanaanza lamuka, wanaanza elewa, wakati yenye unakatala vyake vyenye na mipango yake, anakugeuza que non uko génocidaire. Njo système ya Kagame ile. Anapenda ile système ya tribalisme yenye anatumikisha, paske Mkongo tuko kabila za mingi sana, tuko matribu za mingi sana mu nchi yetu ya Kongo. Alors anaona que non kusema aweze nchi yetu Kongo, ifo atumikishe ile terme ya ukabila. Musiwaze jinsi niko nasikia ngambo ya Katanga que non nyie na kama na Bakasai kama watu gani hamusikilizanake, hata kesho ama kesho yake bana badanganya, paske kupitia hii kusema que non munakorogana, hamusikilizane, hamupendani, bale watu kama vitu gani vitu gani, bapoliticiens bo wanajua kweli, bapoliticiens wanajua kweli, lakini bo banafia kitu chebako na kufia sana sana ni pouvoir, bapate nafasi, bapate poste mu gouvernement, mais habangalie shida yetu si rahia bachini, ni shida gani yenye tatupata kesho, paske muabu kutuchonganisha sisi kusisi, tribu, kabila kukabila, que non bapigane, mnaona hivi ifo, paske nisikia kama njo na anasema que non ifo mukatanga mukwe mo guerre civile, et pourtant mimi najua que non kule hakuna adui mwenyeko kule. Nadhani najua kama ngambo ya kule Katanga si na frontière ya Zambi, nikizani hakuna ubaya yenyeko ndani yetu. Alors jinsi Kagame anaona que non Nord Kivu, Sud Kivu anashindwa irécupérer, anakamata maparties fulani fulani bwa mu centre ville, il faut autiliser pia bandugu yetu ya Katanga nabo jinsi bako na bapoliticiens, jinsi bako na kiu ya cheo, batapenda bamanipuler ba population yabo que non ni bajigombowe ku ile kabila fulani nye abasikilizanake nabo, kama ni ba Kasai soi-disant muile kusema que non bapigane na Bakasai, hawataitumikisha nguvu zao wao peke binafsi, kwa ajili najua que non bale ba nani, bale bazehe bapiganaji ba grand maimai ya l'époque, bamingi baishaelewa kitu na baishaelewa vita yenye tuko napigana, najua que non ni vita yenye ni inchi fulani yenye inatuagresser. Vita yenye tulikuwa napiganaka yani vita yetu sie kusie bakongomani à l'époque ya makabila, hii kabila inainukia hii, hii nayo inainukia hii, mais pour le moment vita tuko napigana nayo ni tai inchi inainukia inchi ingine. Alors nyie itaomba que non bale kidogo benye bako na kuwa utiliser, bamingi bako ngambo ya F, ya nani, ya M23, na M23 haina armée. Armée yenye iko napigana na sie Mkongo ni armée rwandaise. Itabafaciliter na itabatuma que non wakati muna collaborer na AFC que non bakuye nye hamuna vifaa muta infiltrer, na tunajua mzuri kama batu ya M23 basha ingia déjà, bako munga mu Lubumbashi, basha infiltrer mu kila aina yote, hatukatale, lakini mukwe pale na mnajua kama bakisha maliza récupérer ama bakisha sasa que non baingie kule, ba victime na batu batakufa haiko batoto ba politicien, haiko batoto ba politicien benye batakufa, be batapoteza haiko batoto bale ba politicien ama haiko bale Banyarwanda. Be batapoteza ni nyie tu batoto ya Katanga njo wenye mutafaire perdre vitu byenu. Ba mama yenu njo batakufa, batoto yenu njo batakufa, bakulumia ni nyie, bakukosa maendeleo, yani développement, kusema que non bajenge kwenu, batengeneze mavillage yenu, ni nyie njo mutapoteza. Seki munapoteza wakati yenu mukumwanga damu yenu nyi peke binafsi na kumwanga damu ya bakongomani wa ndugu yenu juu ya faida ya bale Banyarwanda na ba étranger benye bako utiliser na bakongomani bako utiliser na bapoliticien. Mes chers frères, mi ningelipendelea sana sana kama ni kuréclamer ama kudai mahaki ama droit ya bitu yenu sawa batoto ya bakongomani, sawa batoto ya inchi, mutezi kuwa mnafanya maandamano ya kuréclamer que non tunapenda mtufanyizie iki Hapa kwetu kunatoka mali mingi, hapa kwetu kunatoka vitu vya mingi. Munafanya maandamano juu ya kuréclamer madroits fulani fulani zifanyike. Muko na droit kusema que non, hii carrière haitatumika tena mpaka mtufanyishie kitu fulani. Munaréclamer ku gouvernement, gouvernement inawafanyizia kile kitu na masociétés zinaendelea zinafaa kazi. Lakini ile ya kusema que non, mukamate silaha, mutumikishe silaha, munaita batu ya kubasoutenir, ya kubasaidia, muite AFC M23 aba baterroristes benye banachangiwa na Baethiopie na nani na kila kabila zote za banilotiques za Mwafrika juu ya kukaa basoutenir que non mujigombowe, na baambia munata perdre wakati yenu bure, munatarudisha province yenu nyuma sana. C'est pourquoi mwenye atanielewa mubaya binamuona, lakini mi nasema sawa mtoto wa Kongo, mi nasema sawa Mswahili mwenye mi napenda nchi yetu na tunapenda sie bote tushikane mkono. Kama ni ile makelele kuifanya haiko njo muda hii wakati yenye munasema kesho ama kesho yake mutaanza réclamer tena que non, paske akili ya bapoliticiens banachokoza, banawasha vitu, wanawakamata silaha mbili tatu, wanawapatia mwende, mwende mchokoze, mwende mfanye fujo. Sasa yenye mtafanya fujo, banakuya banaua bote, wakisha baua banapata mapreuves kusema oh, baliua ba population, oh, baliua population, oh, bako na réclamer que non, bako na basemea baliua baraia, baliua population. Mais nyie mlisha kufa, mlishapoteza watu yenu, kisha yeye njo mwe batapropose tena wampatie poste, wampatie kazi, wewe unabakia na uko na hangaika hangaika wapi? Na uko na hangaika hangaika mopori, na ulibakia kilema. Nitapenda nikumbushe benzetu benye tulikuwaka nabo paske mu 2012, chunga nitabakumbusha tena kidogo.